لأريج عطرك من شذا رمضان.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shukrani zote ni zake anayepasa kushukuriwa, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume aliyetufundisha usiku kama wa leo wa kuamkia nusu ya Shaaban, usiku wa kuamkia 15 katika mwezi wa Shaaban, ni usiku wa at-tajalli, usiku wa al-ata, usiku wa al-ghufran, usiku wa kusamehewa madhambi waja wote, kila aliyeamini kuwa Mungu ni mmoja na Muhammad ibn Abdullah sayyidul khalqi alayhi salatu wasalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja wake wote katika usiku huno, ila wale ambao wametajwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, anayekuwa na chuki ama anayetia chuki kati ya watu, aliyekata kizazi chake, aliyeteta na wazazi wake, aliyeasi wazazi wake, anayeendelea na ulevi, aliyeua. Watu kama hawa ndio hawasamehewi. Lakini ikiwa umeepuka haya yote, pamoja na kuwa pengine mtu aliwahi kuteleza akafanya moja kati ya haya, lakini akatubia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akaacha na akajuta, katika usiku kama huu huingia katika jumla ya wanaosamehewa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yattali'u ala ibadihi, Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake akajitokeza kwa wao, fayaghfiru li jami'i khalqihi, akawasamehe viumbe wake wote, adada ama akthara min sha'ri ghanami kalbin, zaidi ya nywele za mbuzi wa kalbi. Kalbi ni kabila katika Waarabu waliokuweko na waliokuwa na mbuzi wengi zaidi kuliko watu wengine wote. Hasa kwa idadi ya nywele za mbuzi wa kalbi ndio idadi ya wanaosamehewa katika usiku kama hunu wa kuamkia nusu ya Shaaban. Katika mapokezi ya Imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah radhiyallahu anhu wa ardhah, Sayyidina Ali akisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitoa mwongozo hunu kwamba idha kanat al-lailatu min nisfi min Shaaban, wakati itakapokuwa ni usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, basi faqumu lailaha wasumu naharaha, simameni kwa ibada usiku wake na mufunge mchana wake. Masala ya kusimama na ibada katika usiku kama hunu ni masala ambayo hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyepinga. Ibn Taymiyyah akisema katika makala yake maarufu, wakati atakaposali mtu katika usiku kama huno peke yake ama katika jamaa kama walivyokuwa wakifanya salaf wema waliotangulia, basi yeye ana hujja kwa wao, kwani hao hawangelifanya ila wana mapokezi wameyapata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kuwaona waliowatangulia ndio na wao wakayashika. Na ndizo zile Yasini ambazo kwamba tumezisoma na wengine wasoma sasa na wengine watasoma nyakati za usiku, na dua ambayo imepokewa kutoka na masahaba Sayyidina Abdullah ibn Abbas na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, na wakituambia haombi kwa dua kama hii katika usiku kama hunu wa leo, usiku wa Shaaban, wa kuamkia nusu ya Shaaban: Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawli wal in'am, la ilaha illa anta dhahara al-lajin wa jala al-mustajirin wa amana al-khaifin. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi al-kitabi shaqiyan au mahruman au muqattaran alayya fi ar-rizq, famhu Allahumma bifadlika shaqawati wa hirmani wa iqtara rizqi Wa athbitni indaka fi ummi alkitab sa'idan marzuqan muwaffaqan lilkhairat fa innaka qulta wa qawluka alhaq fi kitabika almunzal ala kitabi nabiyyika ala lisani nabiyyika almursal yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa 'indahu ummul kitab. Ilahi bitajalli al-a'zam fi lailati an-nisfi min shahri Sha'ban al-mukarram alladhi fiha yufraqu kullu amrin hakimin wa yubram an takshifa 'anna min al-bala'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka antal a'azzu al-akram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Watuambia kuwa haisomi dua kama hii katika usiku kama huu wa leo mja Muislamu aliye na imani kwa Mola wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu humkundulia katika maisha yake. Kwa hivyo swali, soma, fanya ya khairati, wafurahishe watu wako nyumbani, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya ni mmoja katika waliobarikiwa katika umri wao, muda ambao umesalia katika umri wako. Wasomu naharaha, na mufunge mchana wake, tukiwa katika mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban, ndio mchana ambao tutakiwa tuufunge, pamoja na kuwa kufunga mwezi mzima wa Shaaban ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama hadithi zilivyosihi kutoka kwa Sayyida Aisha na wengineo katika masahaba, ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alikuwa akifunga mno mwezi wa Shaaban, na wala sikumuona mwezi ambao akamalisha Bwana Mtume Muhammad kwa saumu ila mwezi wa Shaaban. Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wasalam akasema na mchana wake mfunge, yani mfunge mchana wa kuamkia nusu ya Shaaban. Usiku wake muhuishi kwa ibada na mchana wake mufunge. Na atakayefunga mwezi 15 Shaaban, tarehe 15 Shaaban, huyu ndiye anayeruhusiwa kuendelea kufunga nusu ya pili. Wa illa ikiwa hukuunganisha na nusu hii ya kwanza, nusu ya pili hufai tena kufunga, ila mtu ambaye ana saumu ya faradhi hajailipa, ana saumu ya nadhiri, ana ada yake ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Walakini ikiwa hukufunga nusu ya kwanza, nusu ya pili ishaingia ya Shaaban 16 kuendelea, ndio sasa imani ishaanza kukuingia, wataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na saumu, pale huambiwa la, hufai kufunga, ila mtu ambaye ana nadhiri ama ana deni ama ana ada ya kufunga Alhamisi na Jumatatu, huyo ataruhusiwa kuendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya waliomlekea katika usiku kama hunu na aliowapokea katika waja wake, na sisi Mwenyezi Mungu atutie katika fungu lao, atutie katika ndimi zao, atutie katika matendo yao, atusamehe makosa yetu, atakabalie tauba zetu. Ilahi bitajalli al-a'zam fi lailati an-nisfi min shahri Sha'ban al-mukarram alladhi yufraqu fiha kullu amrin hakimin wa yubram an takshifa 'anna min al-bala'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka antal a'azzul akram. Mwenyezi Mungu atubarikie katika masiku yaliyosalia haya katika mwezi wa Shaaban, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atuwezeshe kuweza kuyafanya yale mema mazuri ambayo waliyafanya waja wema waliotangulia. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anahum alayhi, rabbi waffiqna lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ya Rabb, pana waja wako ambao wana dhiki katika nyoyo zao, ya Rabbi watatulie matatizo yao, ya Rabbi wakidhie madini yao, ya Rabbi wakundulie katika maisha yao, ya Rabbi wapatie shifa wagonjwa wao, ya Rabbi wakundue makaburi ya maiti zao na maiti zetu na maiti ya jamii ya Waislamu wote. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni katika ambao watakuwa ni wenye kufanya mambo katika usiku kama huu ya kumridhisha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atupokee na afurahike na sisi Mola wetu, na atutizame kwa jicho lake la rahma, asafishe sahifa zetu zilizokuwa chafu, zilizokuwa nyeusi, azibakishe zikiwa safi nyeupe, na tuweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwavuna mazuri ambayo yapatikana katika mwezi kama hono. Na umri wetu utakapokoma, basi aturuzuku mwisho mwema, tu tutaondoka duniani na hali ya kuwa maneno yetu ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.